Salamu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo ni Jumamosi, Mei 7, 2022. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu kupitia Rhapsody of Realities. Naitwa Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unazungumza kuhusu ubora wa afya. Neno letu la msingi linatoka katika waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili, nao unasema, Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Moja ya maeneo ambayo shetani anapenda kuyatumia kuwaonea watu wa Mungu ni afya zao. Kwa hiyo, kwa wewe mwenyewe kuitunza afya yako iendelee kuwa bora na kamili, kitu cha kwanza unatakiwa kwa ufahamu kabisa kutambua kuwa neno la Mungu ni dawa safi na kamili. Kutafakari neno kutakufanya wewe uwe na afya bora kiroho, nafsi na mwili. Kila siku tafakari neno. Usisubiri mpaka shida ije kabla hujaanza kujaribu kutafakari neno. Tafakari neno kabla ya siku ya uovu. Kitu kingine unachohitaji chenye umuhimu sawa na huo ni mwongozo wa Roho Mtakatifu. Uwe makini kumsikiliza Roho Mtakatifu kuhusu chakula gani ule na jinsi unavyousimamia na kuutunza mwili wako. Mambo kama hayo si kwamba ni madogo au hayana maana sana kwake kukupa mwongozo wa wazi. Mtumaini yeye, atakufundisha jinsi ya kuwa na hekima kuhusu chakula. Ni mapenzi ya Mungu na shauku yake kwako kuwa katika afya yako kamili na mwenye nguvu. Ndio maana licha ya mafundisho na kukuongoza katika vitu vya kufanya na kuutunza mwili wako katika afya, Roho wa Mungu anautembelea mwili wako, anaukagua na kuondoa magonjwa, maradhi na udhaifu katika mwili wako. Katika Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16 neno linasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Kama Mungu alivyosema ya kwamba, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, kwa Kiingereza perambulate, nami nitakuwa ndani, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Mungu atukuzwe. Maombi. Mpendwa Baba, neno lako ni dawa kamili kwa mwili wangu na afya katika kila chembe hai ya uhai wangu. Wakati wote natembea katika afya bora na mwenye nguvu. Na sasa ninawaombea watoto wako kote duniani, wale wanaoumwa katika miili yao, kwamba nguvu ya uponyaji wako iwaguse na kuwatembelea sasa, ikiponya miili yao na kuondoa mafua, maumivu ya kichwa, saratani au kila aina ya udhaifu katika miili yao. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Mithali 4 mstari wa 20 hadi 22. Neno linasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Pia tunaona katika Isaya 58 mstari wa 8 neno linasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Na pia katika Warumi sura ya 8 mstari wa 10 hadi wa 11 neno linasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Haleluya.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, Basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.